Huyu ndiye bibi yangu na nimeamua sikutaki.
Mhm.
Nikaenda nikamwambia hapana, mimi siwezi pika.
Mhm.
Mwanaume akaniambia nakwambia utapika na usipopika nitakuchapa.
Mhm.
Nikakataa. Sasa ndio niliita mama yake.
Mhm.
Mama yake akakuja. Mama yake akamuuliza mbona umefanya huyu hivi ukijua saa hizi hana nguvu.
Mm.
Mwanaume akasema nimeamua na nimeamua huyu si bibi, kama anataka kuishi kwangu. Nikajipindua hivi, nilikuwa nafikiria ni mtoto amekuja kusimama nyuma yangu.
Mhm.
Kuangalia nyuma yangu nikaona ni yeye anaenda kuninua skirt juu. Mimi sikuvumilia, nilimrusha nikamwangusha chini na nikaanza kupiga nduru.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa ndio watu walikuja, wakakuja maneighbour wakakuja. Sasa walikuja wakaniuliza ni nini, nikawaambia hebu jiangalilie, huyu na ni babangu.
Mhm.
Juu nilikuwa nimepewa story yake anakuanga mgonjwa, naye kijana anataka anioe na mimi sitaki.
Yeah. Mhm.
Huyo mama sasa, huyo kijana alipanga plan zake, akaambia huyo mama, huyu msichana ulipea nyumba huku, nilimkuta akiiba avocado zako.
Kai. Mhm.
Huyo mama kunipigia simu, akanipigia simu akaniambia nikikuja huko nisikukute,
Kai.
nisijaribu kukukuta huko. Mimi nikashindwa nifanye nini.
Mm. Mhm.
So mi kitu yenye nilimwambia utafanya hivi, beba beba huyu mwenye nimeita kwenyu.
Mhm.
Huyo mtoto akakataa, akamwambia mi siendi na wewe, wewe si baba mzuri, unajua venye ulikuwa unafanya mama yangu.
Mhm. Mhm. Yako. Mhm.
Mtoto akakataa. Chifu akasema hapana, endeni nyumbani, tutajua siku yenye tutarudi nini. Baada ya kusema tuende nyumbani, alinitumia kijana.
Mhm. Mhm.
Kijana mimi hata sijui huyo kijana ni wa wapi.
A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. Sometimes we find ourselves in hard situations where we fall in love. When you're falling in love, hujui unapendana na mtu anakaaje. But now kukataliwa na the person that who loved you, then kukataliwa na familia is the worst form of pain for someone. So nataka tusikize story ya Damaris so that we can get to know what transpired in her relationship where bwanake na together with her, the family. Karibu sana. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Uko salama?
Eh.
Hata mi niko poa, naitwa Mercy.
Mm,
Huwa naweza keti chini na watu nisikize story yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na through kusema story yako inaweza ikafungua mtu macho, imuelimishe, maana pia wewe najua imekuelimisha, hata kama imekuvuta chini, lakini Mungu atakuinua.
mm, mm,
So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
mm. Kwa majina naitwa Damaris Ngonyo.
Mhm.
Mi ni mzaliwa wa Murang'a, side ya Gatonyo.
Mhm. Mhm.
Nimezaliwa huko, kulelewa nimelelewa huku Kiganjo.
Mhm. Mhm.
Mama yangu alifariki nikiwa na wiki 2, nikachukuliwa na bibi ya brother ya babangu ndiye amenilea.
Mhm. Yeah.
So nimelelewa huku Kiganjo, nikasomea huku na ikafika mahali nikakataa shule nikiwa grade 8, nikaanza class 8, nikaanza kupambana na hali ya maisha, nikapata mimba, nikapata mtoto wa kwanza mwenye anaitwa Steven, nikamlelea nyumbani, tukapatana na mpenzi wangu ambaye aliniambia atanioa na huyo mtoto.
Mhm. Mhm. Class 8 huo wakati. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Ngoja kwanza. Kwa hivyo ukipata huu mtoto ulimpata, ulikuwa umepata mpenzi mara ya kwanza? Mhm.
Huyo akafariki.
Oh, okay. Mhm.
Nikapigiwa simu nikaambiwa amefariki na mama yake amesema nisijaribu kuenda hiyo mazishi.
Mm. Mhm.
Akasema ajui ama ni mimi nimetuma mtoto wake akufe juu ya stress. Mtoto wake ati hakuwa amefika kiwango ya kuoana.
Mm. Mhm.
So ndio nikakaa nikapatana na huyu wa pili Akanioa na mtoto.
Mhm. Yeah.
Nikaenda tukakaa na yeye, tukakaa, nikafika mahali, nikapata mimba ya mtoto wa pili.
Mhm.
Tulikuwa tunakaa vizuri sana.
Huo wa pili mlipatana wapi?
Tulipatana huku Kiganjo tu.
Mhm.
Alikuwa anaishi kwa anti yake, tukapatana na yeye.
Yeah. Mhm.
Akaniambia atanioa na ataniweza na mtoto.
Yeah. Mhm.
Sasa ndio nikaenda kwake tukakaanisha na yeye, akanipeleka kwa wazazi wake, wakafurahia kuniona.
Mhm. Yeah. Wazazi walikukubali?
E, walinikubali.
Mhm.
Ikafika mahali nikapata mtoto wa pili, ndio tukamuita babake.
Yeah. Mhm.
Sasa zenye tulipata mtoto wa pili, madharau ikaanza kuingia.
Mhm. Mhm.
Akaanza kusema mtoto sio wake, kwao wazaangi watoto weupe.
Mhm. Mhm.
Mateso ikaanzia hapo. Ikafika mahali nikavumilia tu, najaribu kuvumilia watoto wakuwe wakubwa kidogo, juu sasa sina uwezo ya kwenda mahali, sina wazazi.
Mhm. Mhm.
Mamangu alifariki, baba yangu na yeye ni wa pombe, nikashindwa nitaenda wapi.
Mhm. Yeah.
Huku nako kwenye nimelelewa, vijana wa huyo mama wanasema wanitaki, nirudi kwetu.
Mm. Mhm.
Sasa ikabidi tu nivumilie huko, nikavumilia, mtoto akafikisha miaka 3, nikatoka.
Mhm.
Lakini bado nikiwa hapo tu, nimepata stress na kunywa, na huku Kiang'ombe Mng'are, nalala huko kwa sewage.
Yeah. Mm. Yeah.
Naenda na kunywa na mtoto, nakuta hata mtoto nimeanguka, amevura mahali.
Umeanguka ukiwa umebeba mtoto. Mhm.
Kwa club nikiachiwa pesa hiyo ni ya sapa, mi juu ya stress, juu anakuja na matusi, na anakuja anapigwa simu na wanawake akiwa kwa nyumba, nachukua pesa naenda na kunywa zote.
Mhm. Mhm.
Nikikuja nyumbani ananichapa.
Yeah.
Ikafika mahali mimi nikatoka nikaenda kutafuta nyumba nijikarishe.
Mhm.
Nikajikarisha kama mwezi moja, akakuja, akanikujia.
Yeah.
Akaniambia sasa mahali imefika, utatesa watoto wangu tena.
Mm. Mhm.
Nimejenga nyumba ushago.
Mhm.
Lazima uende ushago ukae huko na watoto na mimi nitatumanga chakula.
Yeah.
Mimi nikachukua watoto wangu na nguo, tukaenda ushago.
Mhm.
Nikakaa ushago, akabadilika kidogo, akanisaidia, akanisaidia.
Mhm.
Hapo tu nikapata mtoto wa tatu kijana.
Mhm.
Haya mwana.
Uliona, unajua kuna ile unapatanga unamwamini tu mwanaume kwa sababu unampenda na kila kitu. Mhm.
Kuongea ukweli nilikuwa nampenda, hata ile siku tuliachana, niligonjeka kwanza.
Yeah. Mhm.
Sasa venye nilipata mimba nikampigia simu.
Yeah.
Ilikuwa hali ngumu.
Mhm.
Nikamwambia mimi niko na mimba na nilikuwa nasikia stress kukuambia juu uliniambia wewe hutaki watoto wengine.
Mhm. Yeah.
Huyo mwanaume sasa nilimpigia simu aliniambia mi huyo mtoto sio wangu na sijui si wangu.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikaambia mamake, mamake akampigia simu.
Mm.
Akamuuliza unasema hivyo na saizi ako karibu kupata mtoto.
Mhm.
Kijana akasema sijui huyo mtoto, hata siwezi taka kumuona na macho yangu.
Mhm. Yeah.
Ikafika mahali nikashikwa na uchungu, na si ati ni uchungu ya kupata mtoto, ya stress.
Mm. Yeah.
Mama yake akampigia simu, akakataa kuchukua. Sister yake akampigia, akamwambia sasa juu umenyamaza hivi na mama Steve ako na uchungu, kutaendaje?
Mhm.
Mwanaume alisema akitaka kukufia kwa nyumba wacha akufe ama azalie kwa nyumba.
Mm.
Nakwambia baadaye akatuma pesa, nayo uchungu ikaisha.
Mhm.
Nikakaa kama siku 4, uchungu ya mtoto ikakuja.
Mhm.
Huyo mwanaume akapigiwa simu na mamake.
Yeah.
Akaambiwa sasa ni ukweli, hii ni uchungu ile ya uchungu ilinishika saa 4 kukua saa 4 asubuhi.
Mhm. Asubuhi. Mhm.
Akaambiwa kuna uchungu kabisa. Fanya hivi, tuma pesa tumpeleke hosi.
Yeah.
Juu hata kutembea hawezi.
Mhm.
Mwanaume hakutuma pesa. Mimi na uchungu yangu na uchungu yangu, tuko na wazazi wake huko.
Mhm.
Nikavumilia tu, navumilia, navumilia.
Mm.
Huyo mtoto nilipatia kwa nyumba na hiyo uchungu.
Ulisaidiwa na nani?
Nilisaidiwa na nini, brother yake, bibi yake ndiye alinisaidia.
Mhm.
Nilipatia mtoto kwa nyumba. Akapigiwa simu akaambiwa amepata mtoto na manguo alikuwa amenunua.
Mhm.
Fanya hivi, tuma pesa tuone kitu ya kumpikia.
Mhm.
Mwanaume alisema yeye hana pesa ya kutuma chakula, alituma 500.
Mhm.
Nikavumilia tu, nikavumilia, nikavumilia.
Mhm.
Ikafika mahali mtoto akuwa na mwezi moja, nilikuwa naenda kibarua.
Yeah.
Kulima.
Mhm.
Mwanaume akakuja siku moja, mtoto akiwa na mwezi moja, akakuja akasema ati kwenye naenda vibarua naenda kupiga umaraya.
Kai.
Mi sikuongea, mama yake akamwambia hapana, huyu anaenda kutafutia watoto wake chakula, juu ulikataa kutumanga pesa.
Mm. Mhm. Mhm.
Akasema ati anatumanga 200 kila siku, hiyo 200 inatosha watoto, au si hivyo nichukue watoto, huyu mdogo si wake, nimrudishe kwa babake.
Mm. Mhm.
Lakini huyu mwenye alinioa na yeye akasema yeye anamjua, juu ni yeye alinichukua na yeye.
Yeah.
Nilivumilia na nilivumilia mateso huko. Ikafika mahali nikaona hii mateso imekuwa mingi kabisa na sina uwezo, siwezi enda nyumbani juu naye babangu ni mkali, huwezi enda kukaa kwake na watoto.
Mhm. Mm. Na watoto kwanza. Mhm.
Nikavumilia. Ikafika mahali kazini. Sasa hapo ndio niliona huyu mwanaume amenidharau kabisa.
Mhm.
Ikafika mahali huyu mwanaume kazini yake akapasa.
Mhm.
Siku ya mazishi akakuja, alikuwa anapeleka watu mochari.
Mhm.
Siku ya mazishi singeweza kuenda juu sijapona kabisa.
Mhm. Yeah.
Hata ukisikia nilikuwa naenda vibarua, ni kama nilikuwa naenda kutafutiwa pesa na wale wengine.
Mm.
Ikafika mahali alikuja na huyo mwanamke, wakakuja kwa nyumba, nilikuwa kwa nyumba na mtoto huyo mwenye walichukuana na yeye, wakakuja na yeye mazishi.
Mhm. Mwanamke mgani? Mhm.
Mimi nikakasirika, akakuja kwa nyumba, akamleta kwa nyumba, wakakaa chini kwa kiti.
Ngoja. Walichukuana wapi?
Walitoka na yeye huku mochari, wakikuja mazishi.
Oh. Ehe.
Wakakuja, akaweka wageni wenye alikuwa ameleta, akaambia mwanamke wakuje kwa nyumba.
Mhm. Yeah.
Wakakuja kwa nyumba.
Mhm.
Sasa walikuja kwa nyumba, akaniambia haraka sana, amka uende uwapikie, uende upikie huyu, huyu ndiye bibi yangu na nimeamua sikutaki.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikaenda nikamwambia hapana, mimi siwezi pika.
Mhm.
Mwanaume akaniambia nakwambia utapika na usipopika nitakuchapa.
Mhm.
Nikakataa. Sasa ndio niliita mama yake.
Mhm.
Mama yake akakuja. Mama yake akamuuliza mbona umefanya huyu hivi ukijua saa hizi hana nguvu?
Mm.
Mwanaume akasema nimeamua na nimeamua huyu si bibi, kama anataka kuishi kwangu waitikie wakae wakiwa wawili.
Mm. Kai.
Mimi nikae Nairobi na huyu na yeye akae huku na watoto. Na akisikia amechokeshwa na watoto wangu atoke aende, aniachie watoto, nitawaandikia msichana wa kazi.
Mm. Mhm.
Mimi sikumaliza miezi 2, nikatoka huko nikakuja huku Kiganjo.
Mhm.
Bado tu nikikuja Kiganjo ananifuata mwanaume kwenye nilikuwa nimekomboa nyumba, akakuja tukaongea tukaongea, akaniambia rudi.
Yeah. Mhm.
Tukaenda tukatafuta nyumba Makongeni, tukakaanisha.
Mhm.
Ile wakati tulikaa huko Makongeni, mwanaume anakuja na mwanamke kwa nyumba, anakwambia we, watoto wamelala, wewe ndio ulale kwa kiti na ujiangalilie venye tunafanya, juu hakuna kitu unaezanga wewe, kazi yako ni kukaa hivyo tu.
Mm. Mm.
Na kwanza kabla tuende tulale, ututandikie kitanda na uchukue hiyo mayai utupikie, na itabidi upike juu uko kwa wenyewe.
Mm.
Mimi nawapikia na wawekea hapo.
Kai.
Chemshia huyu bibi yangu maji ya kuoga, unachemsha na ututafutie tawelo hapo, unafanya hivyo tu.
Mm. Mm.
Ile kitu ilituma mimi nione hapo hakuna maisha.
Mm.
Mimi wakaenda kulala, nikafunika curtain hivi, alifunua curtain na akaniambia, nimekwambia
Oh, kalikuwa kasinguru. Mm.
usijaribu kujifunika hiyo uso yako,
Mm.
nataka ujiangalilie venye wanawake wanaekanga mabwana zao vizuri, wewe ulishindwa kuniweka vizuri.
Mm.
Wakafanya kazi yao wakamaliza.
Ukiangalia tu.
Nikiangalia na watoto wamelala, akaniambia na ujue huyu hata anaweza kuonesha staili zenye zote anajua, na wewe uko hapo tu umenyamaza, uongei.
Na watoto? Okay. Mm.
Mi nikanyamaza, sikuongea, lakini kuna neno nilimwambia wacha nikwambie, ujue kuna Mungu na Mungu anaona yenye yote unanipitishia.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Aliniambia huyo Mungu unaombanga, kwani asikiangi maombi yako?
Mhm. Mm.
Mimi sikuenda nikavumilia tu. Siku ya pili mimi naenda kufua nguo hapa Thika, nikarudi nyumbani mapema.
Mhm.
Niliwakuta na neighbor wa plot kwa kitanda, kitanda yenye mnalala na yeye.
Hiyo siku ilifuata ya hii yenye alileta huyu mwingine.
Niliwakuta kwa kitanda na hakuwa amefunga mlango.
Mm. Yeah.
Sasa.
Sasa niliingia akaniambia nilikuwa najua tu utakuja, ndio maana sikufunga nini, sikufunga mlango.
Mhm. Mla. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniambia ngoja tumalize wenye tunafanya, huyu atoke aende kwake, na nisiwahi sikia umemuuliza swali.
Mhm. Mhm. Yeah.
Siku nitasikia utaona, nitakuua na nijiue, tuone nani ataenda cell.
Mhm. Mhm.
Tukakaa tukakaa tukakaa. Baadaye akakuja, kulikuwa jioni, nilikuwa nimepika na watoto wangu wakalala.
Mhm.
Akakuja. Mzee alikuja akalala, akakuja akaketi hapo kwa kiti, nikamwekea chakula, akaniambia yeye hataki machakula, amezoea kupikiwa chakula mzuri, zangu ni machakula.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hakuna shida, nikuchemshie maji uende uoge. Akaniambia alikuwa ameogea kwenye alikuwa.
Mhm.
Nikanyamaza. Ndio mzee akaniambia, akafunga mlango, akasema leo ni leo, msema kesho ni muongo. Na kumaliza na nimalize hao watoto wako wote na nijimalize.
Mhm. Mhm.
Hako ka kijana kangu kakachukua simu.
Kaka Steve. Mhm.
Sasa kalichukua simu kakapigia neighbor. Akamwambia sasa unaona huyu sasa ako na kelele, mtoto ameenda na huko kwa nini kwa kitanda.
Mhm.
Akapigia huyo madamu wa plot alikuwa rafiki yangu akamwambia mam, baba anasema nataka kutuua.
Mhm.
Sasa huyo mama akakuja akaenda akaita landlord, akakuja akamwambia nimesema ufungue hiyo mlango.
Mhm.
Akakataa.
Mhm.
Na sasa anaambiwa afungue, ameninyonga.
Kai.
Akakataa. Sasa alikataa kufungua, huyo landlord akamwambia sasa venye nitafanya nitakuitia polisi.
Mhm.
Ndio sasa akaitikia kufungua mlango. Akifungua mlango akaulizwa mbona unafanya hiyo maneno? Si ungeambia huyu mtoto wenyewe aende kuliko kumtesa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na juu ulimchukua kwao, ulikuwa unamchukua wa nini?
Mhm.
Si umfukuze tu cha uzuri.
Haina haja umtoe kwao, na alikuwa anashinda akikukujia anakwambia pole nini nini, lakini bado anakutesa.
Hata akiniambia pole ni siku mbili tu.
Mm.
Siku ya tatu unaanza mateso. Sasa mimi hiyo siku nilitoka usiku. Nikaanza kutoa manguo zangu na za watoto.
Mm.
Nikaenda nikatafuta mtu wa pikipiki.
Mhm.
Ule kijana alikuja wa pikipiki alimwambia, juu wewe nimeona ni wewe unahamisha bibi za wenyewe.
Mhm.
Nakwambia ni utoke uende kabisa na usiwahi karibia hapa.
Mhm. Mm.
Mimi nilibeba nguo zangu na mgongo.
Yeah.
Nikaenda nikaomba usingizi kwa rafiki yangu.
Mhm.
The next day nikaenda ushago kwa babangu.
Mhm.
Kwenda kwa babangu na yeye hataki kuniona.
Uliamua juu sasa una pa kwenda uende tu kwenu.
Siwezi enda sasa huku ukienda huku kwenye nimelelewa huwezi enda na uko na watoto.
Mhm. Mhm.
Nikaenda ushago kwa babangu tukakaakaa kidogo.
Mhm.
Na yeye kukaakaa na yeye anataka kukufanya bibi yako babangu.
Nani? Aje, hebu nielezee Damaris hapo.
Nikiwa kwa kitchen, nilikuwa kwa jiko.
Mhm.
Unaona ushago sasa mnapikianga kwa riko.
Mhm.
Nilikuwa nimeinama hivi, nilikuwa napika ugali. Mi nilisikia mtu nyuma yangu.
Mhm. Babako mzazi.
Babangu mzazi.
Mhm.
Nilisikia mtu nyuma yangu. Nikashindwa nini inaendelea na mbele.
Mhm.
Kuangalia, nikajipindua hivi. Nilikuwa nafikiria ni mtoto amekuja kusimama nyuma yangu.
Mhm.
Kuangalia nyuma yangu, nikaona ni yeye anaenda kuninua skirt juu. Mimi sikuvumilia, nilimrusha, nikamwangusha chini na nikaanza kupiga nduru.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa ndio watu walikuja, wakakuja maneighbour wakakuja. Sasa walikuja wakaniuliza ni nini, nikawaambia hebu jiangalilie, huyu na ni babangu, hata ametoka na boxer kwa kitanda. Kwani kuna mwanaume baba ya mtu anakuja kuonyesha mtoto wake uchi?
Alikuwa na box sasa hiyo alikuwa anakuja kukuisimamia nyuma.
Eh, alikuwa na boxer
Na ni mchana.
masaa ya saa 1 za usiku.
Okay.
Sasa ndio watu walikuja tukaongea, mi hata sikulala huko, nikaenda kwa anti yangu.
Mm. Yeah.
Sasa the few days ndio sasa anti yangu akamuita akamuuliza, mbona kwani unataka kulala ulale hata na watoto wako?
Mhm. Mm.
Hakuongea.
Yeah.
Ndio sasa nikaenda kwa anti yangu tukakaakaa, tukakaakaa. Nimepitia maisha ngumu sana.
Mm.
Nikaenda kwa anti yangu mwingine nikamwambia mi maisha yangu imefika mwisho na mi naona nikufe na hao watoto wangu.
Yeah.
Sijui nifanye nini na sijui nitafanya nini. Na sasa hii wakati unasikia tumeachana na huyu mwanaume, sijui niko na mimba ya msichana.
Mhm.
Ulikuwa na mimba already?
Yeye akasichana na sijui.
Awi. Mhm.
Sasa penye nilijulia niko na mimba, hiyo stress sasa, hiyo stress imeanza kupanda.
Mm.
Nikaenda kwa anti yangu, nikamwambia mimi nimefika mwisho, fanya hivi, kama kuna mahali umesikia mtu anataka bibi, aki niambie, nione mahali nitapeleka watoto, at least watoto wangu wakuwe wakubwa.
Mhm.
Alinipeleka mahali kwa kijana, nikaenda.
Mhm.
Huyo kijana tukaenda tukakaa vizuri,
Unapelekwa kwa mtu hujui?
simjui hata sijawahi muona mimi.
Mhm.
Sasa ni maisha imenifika mwisho.
Yeah.
Nikaenda tukakaa kaa na huyo kijana, nikaenda. Anti yangu akamuita na akaita wazazi wake tukaongea.
Mhm.
Sasa tuliongea kijana, huyu kijana alikuwa anakunywa pombe.
Yeah.
Akaulizwa na anti yangu, utabadilisha hiyo tabia ya kukunywa? Akasema yeye, nitabadilisha tabia.
Mhm.
Tukakaa tukakaa. Siku za mbele ananiweka vizuri, juu hata anapea watoto chakula, tukapeleka watoto shule, na yeye alikuwa anafanya kazi ya nini?
Mhm. Yeah.
Ya kuhasu tu.
Mhm.
Tukapeleka watoto shule, hakuna yani tulikuwa tunakaa maisha mzuri. Ikafika mahali kijana akarudi, akanini, alikuwa ameacha pombe akaanza tena kukunywa.
Mhm.
Maisha ikakuwa ngumu kwangu.
Mhm.
Anaenda anakunywa, tumeenda kazi na yeye mahali kulima, tunalipwa sisi wawili, kila mtu 300, yake yake 300 na yangu 300, yake anaenda anakunywa.
Mhm. Mhm.
Mimi sasa ndiye anaangalia juu huyo mwanaume, nimpe chakula.
After amekunywa yake.
Nimpe chakula, nimbaie sabuni, na wakati mwingine asubuhi akiamka anakwambia nipatie 50 niende nikatoe roko.
Mhm.
Sasa mimi kukafika mahali tena akakataa kazi, anataka kushinda kwa nyumba kama amelala.
Mhm.
Mimi nikavumilia tu, nikavumilia, nikavumilia. Sasa hiyo mimba yangu inaenda ikikua kubwa tu.
Hakuchapi, ni venye tu hayuko responsible. Mm.
Anichapi, hata kunitusi anitusi.
Mhm.
Mimba inaenda ikikua kubwa, inaenda ikikua kubwa, ikafika mahali siku moja kulikuwa masaa ya jioni nilikuwa nimesikia niko na sign mbaya,
Mhm. Mhm.
nikavumilia tu. Siku moja ikafika mahali asubuhi nikaenda kazi, nikaambia kakijana kangu, fanya hivi juu nasikia kama sina nguvu, twende na wewe unipeleke wapi kwenye naenda kibarua.
Mhm. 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 Job. Mhm.
Tulikuwa tunaenda kulimia nduma na huko kuna kwanga kumejaa maji, tukaenda na yeye.
Mhm.
Kwenda na yeye nikasikia hiyo mwili hapana, uchungu inakuja inaisha, inakuja inaisha.
Mhm.
Na huyu kijana usisahau, huyu kijana anajua mimba ni yake.
Mhm.
Sijamwambia, nilienda na sikumwambia niko na mimba.
Mhm. Mhm.
Nikakaakaa, nikaambia mtoto juu huku kumekuwa na baridi sana, we fanya hivi, enda nyumbani, mi nitakuja.
Mm. Yeah.
Acha nikuambie, ikafika wakati ya kutoka masaa ya saa 6, saa 6, saa 6:30 hapo.
Mhm. Yeah.
Mama fulani ndio alikuwa hapo kwa shamba, nikamwambia wacha mimi nipande, hata nikikosa kulipwa haina shida, nitavumilia tu juu nimesikia hiyo mwili yangu imeleta shida kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikapanda. Kufika saa ni mahali kuna mlima unapanda tu, nikapanda kufika mahali nikasikia hapana, sitapita hapo.
Well. Mm.
Nikaita huyo mama akakuja, nikamwambia hebu fanya hivi, sasa nimejipea nguvu.
Mhm.
Nikamwambia fanya hivi, niletee hiyo ngunia. Huu mtoto nimesikia ataanguka chini sasa.
Yeah.
Mimi nilipatia mtoto wangu kwa kichaka mahali.
Mhm.
Huyo kijana saa zenye mamake akatumaniwa aende.
Peke yako.
Sasa tuko na huyo mama.
Mm.
Nikafika mahali mama huyo sasa kukaitwa daktari. Huyo mama akaambiwa enda uite mama fulani, mother-in-law ya huyu mwambie akuje, mtoto wake amepata nini?
Mhm.
Mtoto kwa kichaka, na wakuje haraka na manguo, mtoto asivurute baridi.
Yeah. Mhm. Ehe.
Mamake akakuja na nguo, akakuja na huyo kijana.
Mhm.
Hata ongea hiyo wakati huyo kijana hata ongea, hapana, akanyamaza. Tukafunga mtoto tukaenda nyumbani.
Mhm.
Sasa juu nimepatia mtoto nje, Lazima umpeleke aende akadungwe nini? Shindano.
Shindano.
Huyo kijana kuna swali aliniuliza, akaniambia, sasa wewe niliambiwa ukikuja kwangu mbona huku umesema uko na mimba? Huyu mtoto hata asijaribu kuitwa mamangu.
Mm.
Na mimi hata sikutaki, na ukisikia utatoka na watoto wako fanya nini? Toka.
Toka.
Mimi nikatoka na nikaenda.
Na uchungu ya uzazi.
Nikatoka nikaenda.
Mm.
Nilishika barabara, nikapanda, hata ni mahali sijui, nikapanda, nikaenda nikiulizilia mahali, yani hiyo ni place yenye watu wanachunanga majani.
Mhm.
Nilikuwa naenda nikiulizilia.
Mhm. Mhm.
Nauliza huku kuna kazi ya kuchuna majani, unaambiwa hapana. Kuna kazi ya kuchuna majani? Hapana. Naye huyu anti yangu mwenye amenipeleka kwa huyu kijana, sijui ni story gani alipewa na huyu kijana.
Mm.
Siku sasa alisikia ati nimeanza kufukuzwa, naye akaniambia usijaribu kukanyanga kwangu, jua kwenye utapeleka watoto.
Mm. Watoto.
Mimi nikapanda nikaenda. Nilienda mahali nikakuta mama fulani, nikamwambia sasa ni saa 10, tumeenda na watoto miguu wamechoka, hawajakula kitu.
Mhm. Mhm.
Nikaambia huyo mama fanya hivi, tusaidie na mahali tunaweza lala na tutafutie kazi.
Mhm.
Na juu naenda kuuliza hii kazi ya majani, sijui kuchuna majani, hata sijui inashikangwa aje.
Mhm. Mhm.
Tukaenda. Huyo mama akatupea mahali pa kulala, akabuyia mtoto pampers na maziwa na akapea wao wengine manguo.
Mhm. Mhm.
Asubuhi tukaenda kutafuta kazi.
Yeah.
Akaenda akanitafutia kazi, nikaona kazi mahali.
Sasa hiyo uko na mtoto wa siku. Mhm.
Na nimembeba na mgongo.
Mhm.
Tukaenda. Sasa tulienda, nikafika mahali, tukaenda nikaonyeshwa kwenye nyumba, huko unapeangwa nyumba bure, nikapewa nyumba, hii ni maji, hii ni nini.
Mhm.
Nikaonyeshwa kazi. Saa kesho hii ingine ni kuenda kuchuna majani.
Mhm.
Najua venye inachunangwa. Nikachuna kilo 1.
Mhm.
Nikakaa kama wiki moja. Huyo mama mwenye alikuwa anatafutiwa mtu ile siku alikuja.
Mhm.
Akanikuta niko na mtoto mdogo.
Mhm.
Akaniambia, sasa wewe ulitoka kwako ukuje utoe hii kazi na huyu mtoto mdogo.
Mm.
Nimekwambia huku kwangu sikutaki. Na ujipange, ujipange uende na watoto wako.
Mhm.
Nikashindwa nitafanya nini? Nitaangalia wapi? Hao mama wa huko walinishikilia vizuri juu walinilipia nyumba miezi 2 na huko.
Mhm. Yeah.
Sasa nikatoka nikaenda nikalipiwa nyumba na hao wamama na nikanunuliwa chakula.
Mhm. Yeah.
Sasa tukaona kitu ya kukula na watoto.
Mhm.
Bado nimevumilia na huko tu, sina mtu wa kupigia simu, sina mtu wa kuambia mashida yangu.
Hakuna, uko tu peke yako.
Niko peke yangu, naangalia Mungu tu.
Mm. Yeah.
Nikafika mahali nikashindwa kulipa hiyo nyumba.
Mhm.
Juu mtoto ni mdogo, hujui kuchuna majani. Ni siku ya sina mtu wa kunionyesha, ni wakati ya baridi.
Hauna mtu wa kukuonyesha. Mm. Mhm.
Ukienda na huyu mtoto kwa majani anagonjeka.
Kwanza huko anywhere mahali majani ina grow, ile baridi ukua huko.
Kuna kuanga na ni maji maji hiyo majani.
Yeah.
Sasa ikafika mahali nikashindwa kulipa hiyo nyumba.
Mhm. Mhm.
Nikashindwa nifanya, mwenyewe ananikimbisha huku. Haya, sasa ndio nilipatana na kijana mwingine akaniambia, hapana, we toka huko, kuna nyumba iko hapa ya bure, we kuja na watoto na kuna kila kitu, nitakusaidia venye huko.
Mhm. Mhm. Huko. Mhm.
Mi nikaenda, tukaongea na mwenye nyumba akaniambia, mimi nitakupea kazi ya shamba, si majani, kulimanga huku na kusafisha huku nje.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hakuna shida.
Mhm.
Hiyo mama tukakaa vizuri, tukakaa vizuri. Masiku za mbele, unajua kuwa na shida, mtu anakutumianga vibaya.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ananilipa vizuri. Ikafika mahali akakosa kunilipa. Huyo kijana akamwambia hapana, huyu mama ako na watoto na ako na mashida.
Yeah.
Fanya hivi, pesa yake akifanya kazi, unamtumia pesa yake.
Yeah. Okay. Mhm. Mhm.
Akasema ni sawa tu.
Mm.
Ananitumia pesa nanunulia watoto chakula.
Yeah.
Saa hizo shule imefunguliwa, watoto wangu hawaendi shule, wako nyumbani.
Mhm. Mhm.
Naye huyu ni chifu amenikimbisha kunikimbisha.
Yeah.
Peleka watoto shule, peleka watoto, namwambia ngojea nitawapeleka.
Mhm.
Huyu mama nikamwambia kama nitaendelea kukufanyia kazi, nisaidie na pesa tu.
Mhm. Mhm.
Nipeleke watoto shule, unanikata kitu kidogo, kitu kidogo.
Kidogo.
Akaniambia ngoja nitakupea ripoti.
Mhm.
Nikakaa nikakaa, watoto wakakaa miezi 2 nyumbani bila kwenda shule.
Mm. Mhm.
Tukakaa tukakaa, huyu mama tukafika mahali akafanya, yani akaingisha ni kama madharau.
Mhm.
Naye huyu kijana mwenye alinipeleka huku yani ni yeye anapea huyu mtoto nani huyu mama pressure juu anataka anioe na sitaki.
Mhm.
Juu nilikuwa nimepewa story yake anakuanga mgonjwa.
Yeah.
Naye kijana anataka anioe na mimi sitaki.
Mhm.
Huyo mama sasa, huyo kijana alipanga plan zake. Akaambia huyo mama, huyu msichana ulipea nyumba huku, nilimkuta akiiba avocado zako.
Kai. Mhm.
Huyo mama kunipigia simu, akanipigia simu akaniambia nikikuja huko nisikukute,
Kai.
nisijaribu kukukuta huko. Mimi nikashindwa nifanye nini, sina mahali pa kwenda, hawa ni watoto, sina fare ati nitakuja na huku niambie huyu mamangu aache tukaekae huku.
Mm. Mm. Yeah.
Huyo mama akaniambia hapana, nikaambia huyo mama basi wacha nilale leo, kama umeambiwa naibanga avocado, nilale leo nione kama nitatafuta pesa kesho tukuondokee.
Mhm. Mhm.
Huyo mama alikuja na polisi.
Mhm. Yeah.
Huyo polisi alikuja, mama akamuuliza uko na evidence, huyu ni mwizi wa avocado?
Mm.
Akakosa.
Mhm.
Akaambiwa kuna avocado umezipata huku kwa nyumba? Hapana, hakuna kitu amepata.
Mhm.
Akaulizwa unataka huyu mama aende wapi na watoto? Unataka ashikwe apelekwe wapi?
Mhm.
Huyo mpolisi ndiye alinipatia pesa.
Yeah.
Akaniambia kama uko na mtu wenyu unajua, shika hii 300 uende ukae wapi?
Mm. Kwa mtu wenu wenye unajua.
Ukae huko. Mimi nikatoka hapa nikaenda kwa brother yangu. Huko ndio shida imenikulia. Kwa brother yangu real mwenye tumetoka tumbo moja toka nitoke.
Mm.
Ako na nyumba kubwa akanipea karoom moja hapo. Brother yangu nikamwambia mimi nataka unishikilie tu kama venye unaweza shikilia bibi yako, unishikilie mpaka siku yenye Mungu atanibariki.
Mhm. Hata. Mm.
Nikienda hivyo nikiona kazi, nitanunuanga chakula, sitakusumbuanga.
Mhm.
Si kila wakati nitakwambianga upe watoto wangu chakula, hapana.
Mhm.
Tukakaa na brother yangu, mimi nikienda kazi hivyo, bibi yake machakula yenye imebakishwa, yenye bwanake alibakisha usiku, bibi yake amebakisha na mtoto wao amebakisha, ndio alikuwa anaunganisha kwa sahani anapea watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni chai wamebakisha hapo, wanapea watoto wangu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Chakula zenye zimeharibika kama imeganda, wanawekea anawekea watoto wangu wanakula.
Juu hawana option, wako na njaa wanakula tu yenye wanapata.
Wako na njaa juu hata huyu mdogo alikuwa anafika mahali anakulilia matiti hazitoki kitu.
Mm.
Yaani wewe unampea tu anyonye akuondokee.
Yeah.
Nikaona hiyo maisha nayo imekuwa ngumu. Nikashindwa nifanye nini. Mi kuna wakati hata ilikuwa inafika mahali nasema mi hata nikiona tu mtu aniambie shika hii 500 kuja ulale na mimi nikulipe, nitaenda juu ya watoto.
Mm. Yeah.
Brother yangu na yeye nikimwambia watoto wangu wamelala njaa, ananiambia hata si hatuna kitu ya kukula, hata si hatujakula.
Mm.
Na kuongea ukweli unaona ako na pesa, ni kukataa anakataa.
Mhm. Yeah.
Nilivumilia huko nikavumilia, mtoto wangu akafikisha mwaka na mashida tu, lakini Mungu siku moja Mungu alinikujia tu.
Mm. Mm.
Wamama wanaanza kunitia vibarua, naenda vibarua, naenda vibarua hivyo, naonea watoto wangu chakula.
Mm. Mhm.
Baadaye bibi ya brother yangu alikuwa anajua huyu anaendanga kibarua hapa, anaenda. Anamwambia, anampea nini mambo za uongo. Kesho ukienda mahali unaenda, asubuhi ukienda kazi, unaambiwa huku usirudi kukanyanga.
Mahali unaenda. Mm.
Sasa mimi nikafika mahali nikaachana na yeye, nikavumilia tu, navumilia. Saa zingine natuma watoto kwa watu, kwa anti yangu namwambia enda waambie shosho kama ako na mahindi na mbosho akumie kidogo niwapikie juu watoto wamesikia njaa.
Mm. Mm.
Mtoto anaenda anaekewa. Sasa nikiwa hapo ndio nilienda hivyo nikaona kazi ya club.
Haya, utaingia hadi kwa klabu kufanya kazi.
Nikaingia kwa club kufanya kazi.
Mm.
Nimeacha mtoto bado akiwa mdogo, akiwa si mkubwa vile.
Mhm.
Nikaenda nikafanya kazi kwa club. Huko nako maisha ni ngumu kabisa.
Mhm. Mhm.
Juu huko ukienda ujifanye uko na roho ngumu, roho soft, yani roho nyepesi, kila mwanaume atakuwa wako.
Mm. Yeah.
Nikaenda nikafanya kazi kwa club, tulikuwa tunalipwa na saa
Ulikuwa unaacha watoto tu kwa nyumba.
nilikuwa nawaacha kwa nyumba. Sasa huyu mdogo alikuwa na Na ananyonya, namuacha kwa nyumba akililia hao wengine.
Mm. Mm.
Juu hata watoto wasomi.
Mhm. Yeah.
Naenda tulikuwa tunaingia saa 11, tunatokea saa 5 za usiku.
Mhm.
Nikatoa kazi ya club, nikatoa, nikatoa, nikatoa. Ikafika mahali
Na mlikuwa mnalipwa per day ama?
tulikuwa tunalipwa per day 300.
Mm.
Hata si pesa inaweza kusaidia.
Ui.
Ikafika mahali nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi.
Kwa hivyo hiyo 300 ni ya from 5 to usiku 11. Mhm.
Ndio sasa brother yangu alinipigia simu, alikuja akanipigia simu nilikuwa kwa club.
Mhm.
Akaniambia wewe fanya hivi, kuja tuongee.
Mhm. Mhm.
Nikaenda. Sasa nilienda nikamuuliza ulikuwa unasema aje? Akaniambia hapana, hautafanya kazi ya club tena.
Mm.
Juu nyumbani kuna nyumba, we fanya hivi, enda nyumbani ukae hiyo nyumba iko hapo.
Yeah. Iko hapo.
Mi nikaenda nikakaa kwa hiyo nyumba. Kukaa kwa hiyo nyumba ananidanganya, yani mtu anakuambia ataweza kitu na hataweza.
Mhm.
Ananidanganya ataweza kupeleka watoto shule.
Yeah.
Watoto wangu walikaa miezi ni kama term moja kama wajasoma, hata walirudi nyuma.
Mm. Mhm.
Yaani mtu anakudanganya na hataweza. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, si babangu bado ako hapo tu.
Mhm.
Tunaonana na yeye lakini hatuongelesheani. Hata hataki kuniona.
Yeah.
Nakaa natoka naenda kazi na lakini hata niko na uoga ya kuacha nini? Kuacha watoto.
Mhm.
Juu sasa ukiona mtu anakuja kukuguza na nyuma, huyo mtu si utamuogopa.
Eh.
Huyo kijana wangu mkubwa, mimi nikatoka nikaenda.
Mm. Yeah.
Nikakuja. Kukuja nikakuta mtoto amevura mkono.
Mm.
Nikamuuliza nini umefanya? Akaniambia hapana, ni kukaa alinichapa.
Mm.
Nikamuuliza kukaa alikuchapia nini?
Mm.
Akaniambia kukaa alikuwa ananiambia nitoe trouser.
Kai. Huu naye ni kama shetani tu.
Nikamuuliza utoe trouser ufanye nini?
Mm.
Sasa mtoto ni kama anaogopa kuongea juu kuka yake ako kwa nyumba.
Mhm.
Mimi sikuenda ati sikutoka ati juu ameambia mtoto hivyo.
Mhm.
Hapana, nilienda kwa wazee wa nyumba kumi nikamtumania.
Mm.
Wakakuja wakamkanya. Tukakaa vizuri, tukakaa vizuri.
Mhm.
Huyu mwanaume mwenye wa kuleta wanawake kwa nyumba, huyu baba watoto, alikuja hadi nyumbani kunikujia tena.
Yeah.
Tukaongea, tukaongea, mimi nikatoka, nikakataa kurudi.
Mhm.
Akatoka akaenda. Saa zenye alitoka akaenda, akakuja tena.
Na akikuja alikuwa anasema nini?
Alikuwa anasema yeye amebadilika na anataka kulea watoto wake.
Mhm. Mm.
Saa zenye alikuja ya pili, akakuja na wazee.
Mhm.
Tukaongea, tukaongea, nikamwambia hapana, hiyo mimi siwezi na sitaweza kuongea ukweli.
Mm.
Huyo mwanaume alitoka hapo akaenda alikuwa anaishi Kimbo, akatoka Kimbo akakuja kwa chifu wa Kiganjo Makongeni, akakuja akaambia chifu ampe barua, akakuja akaleta barua, si tukaitwa na chifu.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Mzee tuliitwa na chifu sasa hiyo siku ikafika, mimi nikaenda.
Mhm.
Na juu naenda, alikuwa ananigojea saa zingine, anakutishia maisha, anakutumia message, tusiwahi patana na we mahali, nitakuua.
Mhm. Kai. Mm.
Sasa mimi tukaenda kwa chief tukaongea, akaulizwa unataka nini?
Mm.
Huyu msichana alikuachana roho safi na huyu na umeacha mtoto wenyewe na watoto wanne.
Yeah. Mm.
Na hiyo ni na akaulizwa sasa hiyo ni huyu unamwachia watoto wanne apeleke wapi? Na hiyo ni gharama.
Mhm.
Hakuongea. Chifu akamuuliza sasa unataka aje? Akasema mimi nataka anipatie watoto wangu.
Kai.
Mimi nitaenda kuandikia watoto maid ama sitaandika maid, huyo bibi mwenye nilioa atakaa na watoto.
Mm. Mm.
Chifu akamwambia hapana, huwezi patiwa watoto wakuwa wadogo, ngojea watoto wakuwe wakubwa utapatiwa.
Yeah.
Kitu yenye ilikuwa huyu mkubwa si wake, singempatia huyo mtoto.
Mm. Mhm.
So mi kitu yenye nilimwambia utafanya hivi, beba beba huyu mwenye nimeita kwenyu.
Mhm.
Huyo mtoto akakataa, akamwambia mi siendi na wewe, we si baba mzuri, unajua venye ulikuwa unafanya mama yangu.
Mhm. Mhm. Yako. Mhm.
Mtoto akakataa. Chifu akasema hapana, endeni nyumbani, tutajua siku yenye tutarudi nini. Baada ya kusema tuende nyumbani, alinitumia Kijana.
Mhm. Mhm.
Kijana, mimi hata sijui huyo kijana ni wa wapi. Huyo kijana alikuja akanishika pale stage juu hata nimerudi na huku, akanichapia na hapa juu.
Mhm. Mtu hujui.
Simjui, akanichapia na hapa juu.
Okay. Mm. Mm.
Nikamuuliza, mimi nimekufanya nini? Unanichapia nini? Ati hapana. Nakuchapa, nimetumwa kwako.
Mm.
Kama uamue kitu moja, urudi kwako ama tukumalize.
Mm.
Nikamwambia mimi kama ni kurudi kwangu, hiyo nayo hapana. Wacha nikae maisha yangu.
Mm.
Sasa hiyo mambo ya kwa chifu ikaisha.
Mhm.
Tukaachana na yeye na mimi nikamwambia wachana na yeye kabisa na akaachana na mimi. Sasa ndio sasa nimeamua kujikalisha huku Kiganjo.
Mm.
Kunako maisha imenifinya karibu nikufe mimi.
Mhm.
Niko na watoto wanne. Hao watoto kupea chakula ni shida tu.
Yeah.
Hata hebu fanya mahesabu kuwa na watoto wanne
Mm. We, kama mmoja ndo anashinda mtu.
na nyumba unalipa.
Mhm.
Hao watoto wanataka kusoma.
Yeah.
Mi nyumba yenye nakaa nalipanga 1,000.
Kwa hivyo chief hakuna venye alikusaidia kwa Mm.
Hakunisaidia, hakunisaidia kitu.
Mm.
Juu sasa huyu mwanaume alisema kama sirudi kwake na kama sipatiani watoto, asiambiwe alipe shule na asiambiwe mambo ya chakula.
Asaidie. Oh.
Sasa mi nikaona tuking'ang'ana na yeye itafika mahali anifanye vibaya, niache watoto.
Mm.
Mimi nikatafuta nyumba huku, nikachukua nyumba ya 1,000 ndio nakaanga na watoto wangu.
Mm.
Lakini shida yenye inakuanga ngumu ukuwa na watoto wanne na una kazi, una mbele wala nyuma, hauna mtu unaweza ambia nifanyie hivi, nisaidie na hii.
Yeah. Yes. Mm. Mhm.
Inafikanga mahali hata unakuta watoto wanalala njaa,
Mhm.
huna kitu ya kuwapikia na huna pesa, huwezi enda kukopa kwa duka, unajua utalipa wapi.
Mm.
Saa zingine nakuta mtu mwenye nyumba amenipigia simu, hata saa zingine nakosa kuichukua ama naizima juu nasikia nimefika mwisho.
Mhm. Yeah.
Hawa watoto kuna kaingika aka ka third born, hata nilikuwa nimekaingisha shule, ikafika mahali shule nikashindwa kulipa, sahii kako nyumbani.
Mm. Mm.
Hao wengine wakubwa kama saa hii, ukiona viatu zenye wanaenda nazo shule, hata wewe unasikilia watoto huruma, zimeraruka.
Mm. Yeah. Mhm.
Kama leo walienda kama hawajabeba kitu, usiku hatukupika na jana lunch wako wamekula. Sasa nikawaambia simfanye hivi ama mkose kuenda shule juu hamjakula kitu.
Mm.
Wakaniambia hapana, wacha tuende kwa shule tunachangiangwa chakula na wale watoto wengine.
Wengine. Mhm.
Ukiangalia nguo yenye mtoto anaenda nayo shule, hata wewe unasikia huyo mtoto huruma.
Mhm.
Kinyasa imeraruka na nyuma, hata nguo ya ndani ya mtoto boxer unashindwa kununua.
Mhm. Ni shida. Mhm.
Mtoto anakuja anakwambia mum, nilikuwa nachekelewa ati juu unaendanga na nguo imeraruka.
Mhm. Na hakuna kitu huwa ina affect mtoto vibaya kama hiyo.
Eh, hata unakuta mahali saa zingine mahali kwa plot hata una watu wanakudharau juu uko na shida.
Mm. Mm.
Unasikia mtu akisema kitu yangu kitu ikipotea ni mtoto wa fulani.
Yeah.
Pesa ikipotea kwa plot na alikuwa amefunga nyumba ni mtoto wa fulani amechukua.
Mm. Mhm.
Yaani unaona unapitia maisha ngumu hata wewe unashindwa watoto ni wa nini.
Na kila mahali unaenda ni kama unakataliwa.
Hmm? Eh.
Maana sasa babako mzazi ile hata mtu, acha nikwambie, saa ingine unaweza kosa kupendwa na watu wa kawaida, unapata tu kila mahali maybe unakataliwa, lakini kukataliwa nyumbani,
Mm. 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 Wewe unakuta unakataliwa nyumbani.
ile design hadi baba anataka alale na mtoto wako kijana, na ni baba.
Eh. Sasa hiyo ni kama kukufukuza na hataki kusema.
Eh.
Anakuambia utoke na badala akwambie wewe toka uende, anataka kukufukuza na akuumize roho.
Mm. Mm.
Mm. Na sasa unaona sasa huku kwenye nimelelewa, siwezi lelewa huku na nikuje nikae hapo na watoto.
Yeah. Mm.
Hapana.
Mhm.
Juu hata huyo mama ametoa kazi ngumu sana.
Mhm.
Amenisaidia sana na watoto wangu.
Yeah.
Juu hata ni yeye aliwaingisha huku shule Kimuchu.
Mhm.
Sasa na yeye ni mgonjwa, huwezi enda kumwekea mzigo hapo. Kama ni chakula mkikosa, saa zingine unaenda unamwambia, anakubaia.
Mm.
Hata kama hata
Kwa shule wanalipanga how much hiyo tap to it?
tap tu wanalipanga 15 kila mtoto.
Okay.
Mm. Sasa hata hiyo 15 inafikanga mahali una Hauna kitu.
Mm. Sasa unahitaji kama 60 bob ndio wakule wote, ama huyu mdogo hajaingia?
Eh. Huyu mdogo nilikuwa nimemuingisha nikashindwa kulipa juu sasa walifikisha tamu nini 2,000, walisema ni tamu 2,000.
Oh.
Mbele tulikuwa tunalipa na mwezi.
Mm.
Sasa mimi nikashindwa, nitafanya nini? Sina pesa, hata chakula wanakosa.
Mm.
Siwache akae nyumbani, siku Mungu atanipea pesa, huyo mtoto ataenda shule.
Kako how old?
Kako 5.
Mm.
Lakini saa zingine unakuta watu kwa plot wanakudharau. Ati uliamua huyu mtoto wako akuwe maid wa kukulelea mtoto. Hiyo kitu inakufinya, unashindwa utafanya nini? Sasa unashindwa utaambia mtu aje, unamwambia si kupenda kwangu.
Mm.
Hata mimi siwezi taka mtoto wangu akae nyumbani.
Yeah.
Ama unakuta mtu, kuna wakati nilitoka nikaenda, nilikuwa nimeenda na huku Athena, nikarudi.
Mm.
Haka kasichana kangu ni kadogo, kajafikisha miaka 2.
Mhm.
Mi nilikuta mama huyo mama wa plot, chakula zinamwagwangwa hapo. Ako hapo nje tu ni amemwaga na mtoto wangu anokota anakula na mkanyi. Hata hawezi mwambia wacha.
Mm.
Kitu yenye ya maana alifanya ni kwenda na huku kwa marafiki zake kusema watoto wangu wanakulanga takataka kama chokora. Hiyo ndio kitu ya maana yenye alifanya.
Mm.
Unakuta hata mtoto saa zingine anakulilia, anasikia njaa, huna pesa.
Mm.
Kama leo mimi hata niliamka mapema nikaenda kwa rafiki yangu kumwambia nitafutie kitu naweza pea mtoto.
Mm.
Akaniambia hata yeye hana. Juu sasa huyu mtoto kwa mdogo hajui kuvumilia ni nini, anakulilia tu, analia na anazurura tu na sahani.
Eh, analia tu. Mm.
Na ukienda kuambia mtu wa plot akupee, anakuwa yeye atakupea, lakini kitu yenye itakufuata nyuma ni aibu.
Na hata akikupea dama haezi akakupea kila siku.
Haezi nipea kila siku.
Mm.
Tena saa hii maisha imekuwa ngumu.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza kupelea mtu mtoto chakula.
Kila mtu ako na shida zake.
Kila mtu ako na mashida zake.
Mm.
Sasa mi maisha yangu imekuwa ngumu. Hata saa hii unaweza ona nikiwa na mwili hivi, useme nimekaa vizuri sana.
Mm. Huwa kuna watu huwa wananona juu ya stress.
Lakini mashida yenye napitianga hata wewe huwezi amini.
Eh.
Kama saa hii nyumba iko na miezi 4 sijalipa.
Na unajua ikifikia mingi sana landlord tu anakuambianga we enda tu, hata anakusamehea hizo pesa zote.
Hata kuna wakati alikuwa amenipigia simu akaniambia siku atakuja atakuja kufunga.
Mm. Hata ni ati ni mzuri, si wengi huwa wanakubali hizo siku zote.
Sasa mimi nikamwambia nivumilie tu na uniambie tu kama ni wewe hiyo pesa unaona kama mimi nitaweza, sitaweza kuilipa.
Mm. Yeah.
Itafika mahali tu akuje afunge nyumba yake.
Mm.
Sasa mimi ma stress, mashida niko na mingi sana. Mashida, mimi nimepitia mambo mingi sana.
Pole, pole, pole. Mm.
Lakini nasemanga kama mamangu ako uhai siwezi pitia hiyo mashida. Juu mzazi wa mama anakuanga na huruma na mtoto wake.
Mm.
Niko na brother yangu na ako na pesa lakini na hawezi nisaidia.
Yeah.
Maisha unafika mahali unaona yani unaona afadhali ukufe.
Mm.
Hata kuna wakati nilikuwa nimechukua watoto naenda na huku nini kwa demu iko na huku Athena.
Mm.
Hapo nilikutwa na mtu wa pikipiki nikitaka kuwarusha juu ya mashida kunifika mwisho.
Pole ai. Mhm.
Mi naomba tu mtu mwenye tu anaweza kuwa na kazi ama anaweza kuwa na uwezo anisaidie tu na watoto wangu, ama mtu anaweza kazi yoyote, hata kama ni kufua nguo, hata kama ni ya nini, isipokuwa ya club.
Yeah. Mm.
Hiyo nilibadilisha hiyo maisha ya kuenda kazi ya club. Sasa naweza penda tu anisaidie mtu mwenye ako na uwezo tu anisaidie, hata niweze kuingisha ako katoto kadogo shule kaende kakasome, hata at least niweze kuwabuyia nguo mzuri ya shule, waache kudharau, wanadharau hata shule.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kama walifungua shule walienda bila vitabu, ticha anawaeka nyuma wasijui wana vitabu ya kuandikia.
Mm. Mhm.
Na si ati niko na pesa nakosa kununua, hapana, sina pesa. Sasa nilienda tu mahali nikapewa vitabu, nikaambia Mungu asante. Hapo ndio nilionea vitabu, wakaenda shule, wakaenda kuandika.
Mm. Mhm.
Lakini hakuna kitu mtoto anaweza sikia akiwa na njaa kwa shule, haezi sikia kitu,
Eh. Hata hakuna kitu ana haezi concentrate.
haezi sikia juu hata unaweza enda ukute tu mtoto anaiba juu ya njaa.
Yeah. Mm. Pole, pole.
Nakwambia mi maisha yangu ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu kabisa.
Pole. Mm. Mm.
So mi naweza omba.
Unajua hakuna kitu inakuanga uchungu kwa mzazi kama kuona watoto wanateseka.
Na si ati wao wanateseka juu unataka, hauna ile uwezo. Umejaribu mingi na hauwezi lala njaa juu au ati unataka. Huwezi taka watoto walale njaa ukiona. So juu sasa huwezi fanya kazi ya nyumba. Hata kama unafanya nyumba labda ile ya kwenda na kurudi jioni. Juu at least ukiwapeleka shule, Mungu akisaidia huu mdogo aende shule, mambo inaweza kuwa rahisi kidogo. But sasa ni nini ungetaka kufanya ingine isipokuwa kazi ya nyumba?
Sasa hata kama ni kuwekewa kabiashara, naweza furahia, naweza fanya. Kabiashara naweza fanya, at least niweze kusaidia watoto wangu, waache kuteseka. Hata nikienda nione 200 yangu na nione ya kurudisha kwa kazi, wanaona kitu ya kukula tu. Juu hakuna kitu mbaya kama mtoto akilala njaa na una. Na nione na nikiweza ona mtu wa kunisupport watoto wangu wasome. Kwanza huyu mdogo aingishwe shule. Juu hii mwaka ingine alikuwa anaenda grade 1. Naweza furahia sana. Naweza ambia Mungu asante.
Okay.
Mtu mwenye ako na uwezo tu, naweza omba tu aniingishie huyo mtoto shule. Anisupport tu mtoto arudi shule. Naweza furahia sana. Ndio madharau ya watu ya majirani iishe. Waone mtoto wangu amerudi shule.
Yeah. Pole pole mama. Kwa mtu yoyote unajua musema hakuna kitu mbaya kama unateseka na unajua kama sasa ule baba ya hawa watoto wako tu mahali anakula maisha, lakini yote tunashukuru Mungu. Huwezi jilaumu kwa vitu zote zimefanyika. Kama mama umejaribu venye unaweza, ndio ifikie mahali mtu anajiongea na anasema mi napitia hii na hii. Pia ni Mungu anakuongelesha uweze kuongea ndio usaidike. Usidhani kwamba umekuja hapa kuongea ati uko weak. Hauko weak. Uko very strong that umekama kuongea ndio uone kama watoto wako ama wewe mwenyewe utasaidika. So ningependa uko na simu lakini? Uko na simu at least mtu akikupigia unapatikana. Okay.
Na kuna kitu ingine naweza sema, mtu anaweza nisaidia na mattress. Watoto wangu wanalalianga gunia.
Okay.
Kama mtu ako hapo tu na ako na mattress, anisaidie tu. Mattress na blanketi, anisaidie tu. Watoto waache kulala chini.
Okay.
Juu watagonjeka na mimi wakigonjeka navumilia tu. Mtoto anasema kifua, sina pesa ya hosi, namwambia kaa hapo, Mungu atakuponya tu. Mtu ako na mattress anisaidie tu.
Okay.
Na blanketi. Wanalalanga chini, kama ni kupika tunapikianga nje. Sasa tumeona kitu ya kupika, sina stove, sina jiko, sina gas.
Okay.
Kukinyesha watoto wanalala hivyo. So mi naomba mtu mwenye ako na uwezo tu aguzwe na Mungu na asikie hii kilio yangu, anisaidie tu, na akinisaidia Mungu atambariki.
Ni sawa.
Juu si kupenda kwangu watoto wangu wateseke.
Okay.
Hapana.
Haikuangi kupenda kwa mzazi na Mungu atasaidia. Mungu atakufungulia njia. Mungu atasikia. Hiyo tu ndio naweza nikakwambia, maana peke yangu pia mimi siwezi. Lakini najua tukishikana na watu wawili watatu tunaweza tukakusaidia. So kwa yote peana namba ndio mtu yoyote anaweza kusupport, at least aweze kukufikia.
Namba ya simu? Hebu nipatishe ile sijui na kichwa vizuri.
Hujui namba ya simu vizuri kwa kichwa?
Ni mpya hii line.
Okay.
01 41 33 0288.
Okay.
Hiyo ndio namba yangu. Mtu ako na uwezo anaweza nisaidia na Mungu atanibariki, atambariki. Na sana sana tu mi mtu mwenye ataweza, mtu mwenye Mungu amembariki aniingishie huyo mtoto shule. Juu hata mi nasikia nikiwa na stress. Naweza furahia. Na mwenye ako na mattress na blanketi anisaidie tu, hata kama ni jiko anisaidie tu.
Juu hata huo mtoto akikuwa shule pia si inakuwa rahisi sasa kuanza kufanya kazi hata kama ni mchana. Okay.
Na mwenye tu ako na kazi yoyote anisaidie. Lakini unajua kuna watu wenye wanabarikiangwa na Mungu Anakuwa akona chakula mingi tu za kukula.
Okay.
Hata huyo mwenye tu ako na uwezo anaweza nipigia simu aniambie niendee, naweza endea na Mungu atawabariki tu.
Okay. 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 Shukrani sana. Mi nakuombea. Juu unajua hata kama nimeketi hapa nikusikize, na mimi na nitakuachia kenye nitakuachia, lakini mwisho wa siku naomba Mungu kwamba hii video iweze kuonekana na watu wengi zaidi, ndio waweze kukusaidia. Maana venye nimesema tu peke yangu siwezi, na lakini nikikupea pia platform ya uweze kujiongea, tunasaidiana sisi wote. So Mungu atakuonekania, Mungu atafungua milango na chochote umeongea hapa, tunaomba Mungu kifikie pia Mungu ndio aguze watu waweze kukusaidia. So shukrani sana na ubarikiwe.
Hata wewe asante sana.
Okay.
Karibu.
Haya. So that is the story of Damaris. I always say kama una haja na mtu, wachana na yeye. Tell them that you are not in need of those relationships. As women, we are really suffering, and in as much as we are suffering, the problem now comes even in when we are suffering together with our kids. In this situation, this woman is in tears, this woman is broken, completely broken. Ile design you can see your kids are suffering na huwezi wasaidia. I call upon you, viewer, to Bear Talk. I know we can do this. We can come through for this woman. Do you have clothes? Do you have bendings? Do you have something that you can support this woman with? Please do. Her number will be on the video, will be on the comment section so that we can support her. That is it. Please, let's come through for her. I have been your host, Mercy Ndaro, doing the most, being inspired by the Most High. Thank you for watching and see you in the next video.